Kupiga kura, tunaomba mtuletee Tundu Lissu. Ni sawa. Ni kwa nini ninasema kwamba mtuletee Tundu Lissu? Mwenyekiti anaenda kumaliza muda wake, ameongoza si chini ya miaka 21. Tunampenda sana, ameongoza chama vizuri mpaka hapa tulipofikia. Chadema inatikisa nchi na mpaka CCM hawalali. Hiyo yote ni kwa ajili ya matunda ya mwenyekiti anayemaliza muda wake. Kwa kuwa alikuwa ametengeneza wakina Mbowe wengi zaidi, sasa ni nafasi nyingine wale wakina Mbowe aliowatengeneza Mbowe mwenyewe waende kushika nafasi ili tuweze kupata mawazo mapya. Tuweze kupata mawazo mapya, maana kama ni matamko yalishatolewa ya kila aina, maandamano ya kila aina, lakini hatujaona matunda yake. Lakini ukimsikiliza Tundu Lissu, ana sera ambazo zinakwenda kututia moyo wa Tanzania. Kwa hiyo napenda niseme kwa viongozi mtakaoenda kupiga kura tarehe 21, tafadhali msikosee, mtuletee Tundu Lissu. Na ningependa kutoa ushauri pia, jamani, tetesi tulizonazo watu mnapigwa noti sana. Hebu msitangulize matumbo basi.
Kwa viongozi wetu na tukawapa nafasi ya kutuwakilisha kwenye masuala ya kitaifa. Sasa ni hivi, ukipita mitaani kila kona watu wanasema wanamhitaji kiongozi anayekuja na mawazo mapya ambaye ni Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo mtakapokwenda kupiga kura Musoma mjini, tuna wajumbe watatu: mwenyekiti, katibu, mjumbe mkutano mkuu. Kura zile tatu weka kwa Lissu, utakuwa umebadilisha nchi ya Tanzania na umebadilisha jimbo letu la Musoma mjini, kwa sababu Lissu hahitajiki Kwangwa. Tanzania nzima kila kona ukipita wanataja Lissu. Kwa hiyo waheshimiwa, mtusikosee sana. Ukikosea mwenyekiti wetu wa jimbo, ukapiga kura sehemu nyingine, ukapata kiongozi ambaye sisi hatutamhitaji, hapana. Tunaomba sana, nenda kapige kura kwa imani kwamba watu wa Musoma mjini tumekutuma kwa mheshimiwa nani? Kamanda Lissu. Makamanda peoples. Napenda tu nakumbuka jambo fulani. Mheshimiwa mwenyekiti amaliza muda wake tarehe 6 mwezi wa 3 2021, alikuwa Musoma ukumbi wa MCC. Alituhakikishia akasema, makamanda wa Chadema mko wengi, 2025 mimi nakwenda kukabidhi kijiti, umu miongoni mwenu atapatikana kiongozi mwingine kuchukua nafasi yangu. Kwa hiyo kama mheshimiwa Kamanda Mbowe alisahau, napenda nimkumbushe, alituaga Musoma tarehe 6 mwezi wa 3 2021 kabla ya kwenda Mwanza. Kwa hiyo ningependa nimkumbushe tu kwa hilo kwamba mheshimiwa, sasa muda umefika, tunakuheshimu sana, umepambana sana, sasa mwachie mpambanaji mwingine naye tujue 25 26 tunasema nini juu ya Chadema kuchukua serikali katika nchi. Makamanda
Natukumbusha tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Nichukue nafasi hii kwa ufupi sana nimshukuru sana mwenyekiti wetu taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa kutuongoza ndani ya kipindi cha miaka 21. Namshukuru sana. Lakini niseme tumepiga mark time sana. Na kawaida ukiona usafiri huu umekukwamisha hauwezi kusonga mbele, ni wakati sasa wa kubadilisha usafiri mwingine.
Sisi kwa niaba ya wazee wa jimbo la Musoma mjini tumekubaliana na tunatoa maelekezo sasa kwa wajumbe wanaokwenda mkutano mkuu. Tunawatuma kazi moja tu, lakini kwa tahadhari kubwa. Manake kwa taarifa tulizonazo na kwa mambo ambayo tumeyaona kwenye chaguzi za vijana na wazee na wakina mama sasa hivi, rushwa imetamalaki. Tunawatuma viongozi wetu chonde chonde wakumbuke chama hiki ni taasisi ambayo kwa sasa ina maumivu makubwa. Viongozi wetu, chonde chonde, tunawaomba mkatuletee mwenyekiti wetu mpya Tundu Antipas Lissu, mkatuletee Mheshimiwa John Heche. Tunaamini sisi wazee wa Musoma, mkituchagulia hao, hakika tutavuka. Sisi wazee hatuna mengi, tumeshatoa maelekezo kwa wajumbe wanaokwenda, lakini pia nitoe ole ole ole, tukikugundua tukaoteshwa kwamba umekula rushwa, Musoma usije.
Asante. Kwa majina anaitwa Golden Marcus, ni diwani wa kata ya Kitaji, lakini ni mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo la Musoma. Kitu cha kwanza wananchi pamoja na wanachadema wote wanachopaswa kujua ni kwamba hawa viongozi wanaotuongoza ni sisi ndio tunawaagiza. Jimbo la Musoma mjini limefanya kitu cha namna yake ya kipekee kuhakikisha inasikiliza viongozi ambao tumewachagua. Sisi tumewachagua ili wakatuwakilishe mawazo yetu. Leo hii wametuita wasikie mawazo yetu ili waende wakayafanyie kazi. Na kwa niaba ya jimbo zima la Musoma mjini, sisi tuna kauli moja tu kwamba viongozi wetu kulingana na hali ya sasa hivi ya kisiasa, tunamhitaji Tundu Antipas Lissu kuliko kiongozi wa aina yoyote kwa sasa. Lakini makamu wake tunamhitaji John Heche awe makamu wake mwenyekiti kwa siasa za sasa hivi. Na waomba sana viongozi ambao ni wajumbe wapiga kura taifa, hakikisheni mnatuletea hao viongozi ambao tunawahitaji. Mbowe tunamshukuru, amefanya mengi, amesababisha sisi tumevutiwa na siasa za upinzani, tunafanya siasa ya upinzani kujifunza kutoka kwake, lakini kwa sasa hivi kulingana na utaratibu wake au desturi yake, kila kitu kutuprizi sisi vijana, damu ikishachangamka au ikichemka, inatakiwa tufanye kile ambacho tunahitaji kufanya kwa umri wetu, kwa rika letu, kwa nyakati za sasa hivi za kisiasa. Lakini mtu wa kutuprize prize prize, kutushusha morali kwenye siasa, kwa kweli muda wake umefika mwisho. Ninaomba tu viongozi wapiga kura wa mkutano mkuu, hakikisheni kwa siasa sasa hivi nchi inasema, wananchi wanasema, wanachama wanasema, hata ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi wanasema kwamba wanahitaji siasa za kipinzani zenye nguvu, na mtu pekee mwenye siasa za kipinzani zenye nguvu ni Tundu Antipas Mughwai Lissu. Tunaomba viongozi wote, hata kama umepewa pesa kiasi gani, hebu tusikilize sisi ambao tumekuweka mstari wa mbele ukatuwakilishe, na kama utaenda kinyume na hapo, naomba muamini mtafanya kazi za chama ninyi wenyewe. Kwa hiyo kama ni kiongozi unapiga kura, hakikisha unatuletea Lissu. Tofauti na hapo, wewe na utakayemchagua mtafanya kazi za chama nchi nzima. Nawashukuru sana.
Charles Mwijarubi ni mwenezi wa kata ya Buhare. Msimamo wetu wa wanamusoma ni kuhakikisha wanamchagua Tundu Lissu. Ikionekana kwamba wamekula hongo, wabaki huko huko, na wakirudi Musoma basi watakibeba chama wenyewe. Sisi wanachama na viongozi wa kata hatutahusika na chama. Hayo ndiyo Mawazo yetu ya wana Musoma. Tunamheshimu
Esther Madu ambaye ni katibu wa kata ya Kigera. Mimi nafikiri sitakuwa na mengi sana. Unajua katika siasa hizi sisi tumefanya kazi katika mazingira magumu sana. Hii siasa ya ustaarabu na hekima ndio imetufikisha hapa. Ya kuzungumza nayo mengi, lakini niseme tu mafupi kwamba sisi sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi, wale tunaowatuma kwenda kule wakafanya tunavyotaka sisi. Mimi hapa nilipo hapa nimeshaandaa na barua yangu ya kujiuzuru. Kama atatangazwa mwingine tofauti na tunayemtaka sisi, mimi sio katibu tena wa kata. Na wasiende wakafanya mambo mengine ya kwenda kupewa hongo, alafu wakasahau tunachokisema. Watakaporudi kwenye ofisi watakaa peke yao wao wenyewe. Kwa hiyo sisi ndio msimamo wetu, kwa mfano kama kata ya Kigera ndio msimamo wetu na kwa jimbo kwa ujumla. Kwa hiyo sisi hatuhitaji siasa za mchezo zile za kubambikizwa kwamba maandamano kesho kesho hayaendelei. Watu wanafanya biashara, sisi tunazidi kuumia. Tumefanya uchaguzi kwa mazingira magumu sana. Hakuna pesa, kumbe pesa zipo lakini zinatumiwa na viongozi huko juu si bila kujua. Na tunawajua ambao wameshapangiliwa kupewa pesa. Kwa hiyo tunawapa ujumbe kwamba waelewe kwamba sisi kata ya Kigera au Musoma mjini watakapofanya hivyo watakuwa wameshawasaliti wakina Mawazo, wakina Ali Kibao na wale watu waliouawa ambao hawaonekani mahala walipo. Lazima wajue hiyo. Wanapopiga kura, fikiria kwanza, kuna watu wamepoteza maisha. Tufanye, tunahitaji mawazo mapya. Hatumpingi Mbowe wala hatumchukii, lakini ifike sehemu miaka 21, miaka 63 alionayo hiyo, aweke washika watu wengine, walete mawazo mapya ili tupate mabadiliko. Mwenye kusimamia kauli, tunataka mwenyekiti anayesimamia kauli akisema kwamba kesho tunataka hiyo blue, hiyo blue. So.
Hawa watu watakata tamaa. Ndugu zangu viongozi, chama hiki kinategemewa na watu wengi sana. Chama hiki kinategemewa na wanachadema, kinategemewa na watu wasio na chama, kinategemewa na hata na wana CCM wengine wanakitegemea chama hiki. Watu wanaomba sana usiku na mchana chama hiki kisife. Watu wanaomba sana usiku na mchana chama hiki kisipasuke. Na mimi kwa sababu ni mtu wa maombi, chama hiki kitabaki kuwa imara, uchaguzi utapita, kiongozi bora atapatikana na watu tutakuwa wamoja kwa ajili ya kuijenga Chadema. Na tunatangaza rasmi baada ya ushindi wa Mheshimiwa Lissu, tukirudi hapa tunaanza harakati na mikakati za kuhakikisha tunachukua manispaa hii ya Musoma na kumpata mbunge. Makamanda Peoples, kwa sababu tunakwenda kuyapata mawazo mapya, ari mpya na nguvu mpya kwa kumpata kiongozi ambaye atakuwa ni sahihi, ni chaguo la watu, lakini pia ni chaguo la Mungu. Makamanda Peoples, mimi baada ya kuyasema haya niwashukuru sana waandishi wa habari. Niamini kwamba nitaondoka kesho muda wa saa 2 asubuhi kuelekea Dar es Salaam. Kila mmoja wenu aniombee nisibadilike na wala nisibadilishwe na chochote, iwe fedha, iwe fedha, iwe ahadi, nisibadilike. Na mimi niseme nataraji kuwa nimewaacha watu ambao wana matarajio makubwa sana kutoka kwa sisi viongozi. Hata tukiwa Dar es Salaam, endeleeni kupiga simu na kutukumbusha yale mliotuagiza. Makamanda Peoples, niwashukuru. Na viongozi tunaokwenda tumebeba dhamira zetu na dhamira za watu, tumeziunganisha kwa kitu kimoja, hatutabadilishwa na fedha. Kwa hiyo niwaaminishe tu kwamba hata kama ikitokea fedha zipo, hatutabadilika. Makamanda Peoples,